Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media? Karibu katika Kiswaga Media tuzungumze michezo sisi na wewe. Sisi tunakuambia Kiswaga Media, soka ni ulevi. Hii ni Kiswaga Media, unatucheki kupitia YouTube channel yetu Kiswaga Media, lakini vile vile Instagram, TikTok na Facebook kupitia Kiswaga Media. Mimi naitwa Fred Kiswaga, niko na daktari. Unajua umezoea kuona madaktari wakitibu watu tu, lakini Ali yeye ni daktari wa mpira. Na ukitaka ujue udaktari wake basi msikilize nondo anazokupa hapa. Kubwa tunaenda kulicheki ni nusu fainali ya Mapinduzi Cup, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Walima Alizeti, Singida Black Stars. Ali, mambo vipi?
Njema kabisa.
Uko vizuri?
Mimi niko poa kabisa.
Unajua wewe watu wanasikia bana ni daktari, lakini tukiwa waonyeshe watu udaktari wako kwa unavyowapa vitu vile fact kabisa. Unajua watu washazoea bana naumwa naenda hospitali nakutana na daktari. Lakini kuna madaktari wa vitu vingi.
Kabisa.
Wewe ni daktari wa soka ndio umebobea hapo. Sasa watu wanataka kusikia bana huyu daktari wa soka Alidi atupe vitu hivi tuweze kushiba.
Bila shaka niko hapa.
Bwana Alidi.
Yes.
Yanga wanakutana na Singida.
Ndio.
Havijiweni bwana kuna maneno Alidi. Unajua maneno watu wanasemaje? Yanga wanakutana na tawi lao bwana. Sasa unaweza tawi lao vipi? Eti kisa kwa sababu wanabadilishana wachezaji mara kwa mara. Kwamba bwana inakuwaje Yanga mbona unachukua wachezaji kiurahisi Singida? Unatoka Singida unaenda Yanga kiurahisi. Unauliza kiurahisi kivipi? Mbona taratibu zinafuatwa? Na maana kama mchezaji anachukua kwa mkopo, zinajulikana taratibu za mikopo. Mchezaji ameuzwa, taratibu zinaonekana zimefuatwa. Lakini watu wanaona kama Singida na Yanga kama kuna mahusiano fulani ambayo yanafanya hata kwenye mchezo wakikutana watu wanaona automatically Yanga atashinda. Sasa unasema kama automatically Yanga atashinda, ikitokea Singida ameshinda utasemaje? Watasema Yanga wameachia. Hebu tuliangalie hivi. Tutegemee mchezo wa namna gani?
Utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kuna changamoto za kiufundi ambazo Singida Black Stars zimeonekana kwenye haya mashindano ya Mapinduzi tangu yaanze chini ya kocha David Ouma, mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Azam FC.
Na David Ouma ndo amemtangaza kama head coach saizi.
Othman Najjar.
Othman Najjar, sorry, yeah, Othman Najjar.
Yes. Ndiye kocha mkuu wa kikosi
Ndio kocha mpya. Kwa hiyo maana yeye ameanza kazi naye amekutana na kibarua dhidi ya Yanga, yaani mechi kubwa akakutana nayo.
dhidi ya Young Africans. Kabisa. Na nafikiri
Kwa hiyo the same kama Simba, kocha wao mpya nao amekutana na mechi kubwa vile.
Yeah. Ingawa Simba kidogo kwenye hizi mechi za kwanza kwanza alianza kucheza mechi mbili tatu, lakini pia hata siamini kama Othman Najjar ataingia moja kwa moja na kufanya baadhi ya vitu ama kuhitaji, lazima atahitaji uwepo wa mtu kama David Ouma, lakini pia na mtu kama mkurugenzi wa ufundi Ramadhan Nswanzurimo ambaye alikuwa kwa muda mrefu pale kabla ya sasa hivi kutangazwa mtu kama Miguel Gamondi.
Na yule assistant coach yule alikuwa na Gamondi nani? Si yupo pale bado?
Yes, bado hapo. Kwa hivyo kwenye lile benchi la ufundi nafikiri mtu ambaye ametoka pale ni Miguel Gamondi.
Ndio.
Kwa hivi sasa Amebadilishwa majukumu.
Ambaye kabadilishwa majukumu. Wamesema kwa technical director.
Yes, anakuwa mkurugenzi wa ufundi kwa upande wao. Lakini changamoto za kiufundi ambazo zimeonekana ni kwenye safu ya ulinzi Yes, ya Singida.
ya Singida.
Kwenye michezo miwili ya hatua ya makundi Singida imeruhusu mabao mawili. Kwenye kila mchezo wameruhusu bao.
Ndio.
Hiyo ni changamoto. Na changamoto kubwa zaidi ilikuwa ni namna gani ambavyo mabeki wake wawili wa katikati wanavyoweza kuwa na mawasiliano ya imara, mawasiliano yale tunasema ambayo yanaweza kufuta baadhi ya makosa. Kwa golikipa wao pamoja na mabeki wao wawili wa katikati walikuwa na changamoto ambayo ilimfanya Jafte Kitambala kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Azam FC afunge bao kirahisi sana. Kwa hapo wanahitaji kufanyia kazi hasa wanapokwenda kukutana na timu kama Young Africans ambaye kila mchezaji uwanjani anakufunga na kila mchezaji ambaye anaweza kukesha kwenye lango lako zaidi mara zote. Ukifanya kosa wanaweza kukuadhibu. Wanaye mtu kama Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Duke Abuya wamekwenda kwenye mashindano ya Mapinduzi. Na kwangu mimi kama kuna timu ambayo imekamilika zaidi kwenye mashindano ya Mapinduzi na timu bora kwenye mashindano ya Mapinduzi mpaka hivi sasa kati ya hizi timu ambazo zimebaki ni Young Africans ambao wamekwenda na ile squad yao yote kwa 100%. Kwa hivyo hii ni sehemu yenye udhaifu kwa upande wao, wanahitaji kuifanyia kazi. Lakini sehemu nyingine ni eneo la kufunga mabao mengi zaidi ili uweze kujihakikishia kupata matokeo ya ushindi. Wamefunga mabao mawili kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Na mabao haya mawili ambayo Singida wameyafunga kwenye hatua ya makundi mpaka sasa wanakwenda kukutana na Young Africans, bado ile rate ya ufungaji imekuwa ni ndogo sana kwa upande wao. Na kuna baadhi ya wachezaji wameondoka, akiwemo mtu kama Maruf Shakei ameondoka kwenye hilo eneo, Mohamed Damaro kwenye eneo la chini, lakini wale wachezaji ambao kimsingi ungeweza kuwategemea pengine waweze kukuofa mabao ameondoka huyo Maruf Shakei.
Mohamed Damaro.
Lakini bado washambuliaji wao wale ambao wanawategemea na wenyewe pia wameshindwa kutoa kiwango kile ambacho kiko bora. Kwa hivyo Wanahitaji kufanyia kazi eneo hili la ushambuliaji pia. Young Africans wao wamekwenda kama timu ambayo imekamilika kwenye mashindano na wamekwenda wakiwa na rate nzuri ya ufungaji pia. Utakumbuka mchezo wa kwanza walishinda kwa bao 3, walifunga mabao 3. Kwa hivyo ukitazama Young Africans Singida Black Stars, naiona Young Africans bado iko ni timu iliyokamilika zaidi na bado ni timu bora kulinganisha na Singida.
Umezungumzia baadhi ya wachezaji wa Singida ambao wametoka Singida wameenda Young Africans kama Maurice Tchakei na Mohamed Damaro, na ilisemekana kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga kama Musa Balakonte na Mohamed Doumbia kwamba wataenda Singida, ingawaje mpaka sasa hizo taarifa hazijawa confirmed kwa sababu Singida hawajatambulisha, umeona. Lakini kama ikitokea hawa Yanga nao wameenda Singida, huoni kama wanaweza kuwa msaada kwa Singida katika kuelekea mchezo huo?
Kuna hizo sehemu, hivyo vitu vinaweza vikawa ni sehemu ya notions ama sehemu ya kutazama hiki ambacho kinachotokea, lakini uhalisia ni kwamba biashara ya Young Africans na Singida Black Stars imekuwa na sintofahamu nyingi sana. Ni biashara ambayo imekuwa ikiibua mijadala mingi sana kwa siku za hivi karibuni, hasa wachezaji kutoka Singida Black Stars kwenda Young Africans. Young Africans kuonekana kwa urahisi kabisa wanaweza kuwapeleka wachezaji wao kwa mkopo kikosi cha Singida Black Stars. Hiyo ni sehemu ambayo inaweza ikaibua huo mjadala na kila mtu anaweza akawa na hoja ya msingi, lakini bado hata tukiweka mizania ya ubora kati ya hizi timu mbili, bado mpaka sasa Young Africans kimizania ya kiufundi na kiushindani uwanjani, bado Young Africans ni bora kulinganisha na Singida Black Stars. Si tu kutokana na Singida kuchukuliwa wachezaji wake bora kwa ambao wameondoka kwenye kikosi hicho, lakini pia kutokana na baadhi ya wachezaji na ubora ambao waliokuwa nao, pia mpango kazi wa kitimu. Ukiangalia Young Africans bado ni timu iliyokamilika, Singida bado si timu ambayo imekamilika, inajitengeneza, inajijenga upya. Bado kwenye mizania, ukiachana na mizania ya kuifikiria kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wametoka huku kwenda huku, lakini bado kwenye mizania ya kiufundi ubora, Singida bado haijafikia ubora waliokuwa nao Young Africans.
Kutokana na hayo mapungufu ambayo umeyataja Halid, kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Singida, ili Singida aweze kushinda kutokana na ubora wa kikosi cha Yanga na technical bench lao, Singida afanye nini ili aweze kushinda?
Kwanza anatakiwa kuwa na siku nzuri sana na anatakiwa kuwa na nidhamu kubwa sana ya ulinzi. Mawasiliano yanatakiwa kuwa mazuri kati ya golikipa pamoja na mabeki wake wawili wa katikati, lakini pia wanatakiwa kuwa na mpango kazi mzuri wa wao kuhakikisha kama wanatoka kwenda kushambulia kupishana na Young Africans wawe na usahihi wa zaidi ya asilimia 80 kwenye matendo yao. Lakini kama hawana uhakika wa asilimia zaidi ya 80 kwenye usahihi wa matendo dhidi ya Young Africans, basi wanahitaji nidhamu kubwa sana ya kukaba na kulinda kwenye eneo lao.
Mtazamaji wa Kiswaga Media, umemsikia daktari wa soka akikueleza mchezo wa Yanga dhidi ya Singida wa Mapinduzi Cup katika hatua ya nusu fainali kuelekea fainali. Kwa mastori zaidi basi unaweza kutufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube Kiswaga Media.